Naitwa Feza Kessy na millardayo.com na AyoTV ndo sehemu napata stori zangu zote ninazozitaka.
Hii ni mara yako ya ngapi kurudi Tanzania baada ya kutoka Big Brother?
I think siwezi kuhesabu. Najaribu kuja every 6 weeks.
Every after 6 weeks.
Every 6 weeks nakuja kumwona mtoto. Sema sometimes nakujaga kimya kimya.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na ni muda gani sasa hivi umekuwa ukiishi nje ya Tanzania?
Wow, tangia Big Brother I really sikurudi. Well, nilirudi tu kusalimia. So karibia tunaenda one year niko nje.
Shemeji vipi? Anaendeleaje?
He's fine.
He's fine. Mko pamoja South Africa?
Yes.
Okay. Maisha yanaendaje in general?
Life is good. Najaribu kupata collabos for now. And it's very promising. Nimeongea na watu like kina Kalawa Jasmine, so that's good. And O'Neil is karibu anapata kazi on radio. He's been getting yani deals nzuri nzuri. Kwa hivyo yani amekaa anachagua. So life is good.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kolabo zako vipi? Hebu niambie. Niambie, twende deep kidogo.
I think nimekuwa very picky, to be honest. Nilitaka kwanza nifanye my own projects before nifanye any other collaboration. So for now nataka kufocus my next collaboration iwe from Tanzania. Sijajua nani yet, naishughulikia. After that ndo maybe labda nitafanya international. But for now bado yani najaribu take one step at a time. Sitaki tu kwenda ile voop kutafuta hit song. I'm still natafuta my sound and my voice. So one day at a time.
Okay, yani bado ukimaanisha kwamba bado hujapata sound yako.
Yeah, I think imekuwa ngumu mimi kupata sound kwa sababu nilitoka na Amani ya Moyo. So nilikuwa nataka kubase kwenye zouk, rumba and afropop. But now baada ya Big Brother imekuwa a little bit difficult kwa sababu sasa I'm catering kwa a wider audience. So South Africa inanisikiliza, Botswana inanisikiliza, West Africa inanisikiliza. So najaribu sana kufanya nao Tanzania iwe international. Na sio rahisi kwa sababu inabidi tena nifanye research, nijifunze vitu vingi. So niko kwenye process ya kujifunza, niko kwenye process ya kujua how naweza nikatoa mziki wa Tanzania pia ikaeleweka barani Afrika. So ndo nachoshughulikia sasa hivi.
So far mapokezi yakoje baada ya kutoa single zako mbili?
Kiukweli napata love nyingi sana kutoka South. South, Botswana, Namibia, ukija Mozambique kwa sababu na wanapenda bado Amani ya Moyo sana sana sana. They like the Swahili, wanapenda the rumba ambao wanaita vitu vingine, I don't know what they call it, but wameipenda sana Amani ya Moyo na wameipokea vizuri sana My Papa. Even now inachezwa kwenye radio stations kubwa in South Africa and Botswana and all over in the South.
Oh,
Kwa hivyo nimekuja kuilaunch hapa Tanzania and hopefully next itakuwa West Africa. Yeah.
I see.
Inabidi nifanye tour ya Africa because now sio Tanzania tu, it has to be Africa.
Okay. Na umekuwa ukipata interviews?
Yeah, shockingly, yani kwangu mimi namshukuru sana Mungu because napigiwa simu kufanya interviews like in South Africa. Kwa sababu bado ninafanya research, nimetoka Tanzania, kuna vitu vingi sijui. Inanipa moyo sana when unapata a call na wanakuomba for an interview. Radio, TV, inabidi niondoke next week na TV interview kubwa sana inaitwa Top Billing in South Africa. So I think iko DSTV. I don't know kama mtaweza kupata, but I will inform you obviously. So yeah, fans wanakuwa wana email na wanapigia simu wakitaka kutuona kwenye magazine, wanaomba like True Love magazine. So mimi niliomba, nilipigiwa nikaambiwa njoo for True Love. Na yeah, so namshukuru Mungu sana.
In general, baada ya kufahamu watu, kufahamu Feza Kessy alikuwa mshiriki wa BBA, amechukua headline sana na Onel na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Umepata nafasi ya kuitwa sehemu yoyote kwa ajili ya kufanya kazi?
Basically sana sana ninafanya appearance work ambapo nilikuwa sijui anything about appearance nilivyotoka TZ. So basically I get paid to show up and smile.
Ah?
Yeah, yani there's different prices.
Kwenye
Kuna prices ya kuonekana tu, kusalimia fans na kutake pictures, and kuna nyingine if they want you to perform. So before My Papa, nadhani sasa hivi after My Papa, kama sasa hivi na booking tayari tatu in the South. So yeah.
South Africa.
So basically nilikuwa nafanya tu appearance work, taking pictures, hi, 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 and you get, yeah. So to me that's ndo kazi yangu ilikuwa.
Yaani ni kazi ambayo unafanyaje?
Basically na ina ratiba, unapigiwa simu, unapewa quotation if you agree, kama if it's a, it depends now on the event, if it's charity, if it's nini. Alafu kule charity work unalipwa bwana.
That was also new to me. So what you do, unaenda, they give you a plan kama utakuwa una time ya kusalimia fans na una time ya kuspeak. Hizo zote ni different. Au unaenda tu kusema hello, hi, my name is Feza, na unakaa and still you get money.
Unalipwa kutoka kwenye makampuni mbalimbali.
Yes. Ndio.
Yaani wanataka kukushirikisha wakitoa misaada sehemu na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Okay.
So lakini after now, uzuri, after nimetoa My Papa, so sasa hivi kazi zinazoingia obviously ni tofauti, ni za kazi yangu. So they want me to perform and stuff like that.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kazi kubwa ambayo umelipwa sana kwenye hiyo appearance ni kazi ilikuwa kazi ya kutokea sehemu gani?
Botswana definitely.
Eh.
Botswana wamenishow love sana. Yani I really, I really thank God. Yeah, so most chapa mob imetoka pale.
Kweli? Uliappear kwenye nini?
It was a, wanaita nini, kama ilikuwa awareness rally fulani hivi. Yeah.
Mashindano.
Not mashindano per se, ilikuwa ya, how do I call it?
Eh.
I really don't know how to call it. But ilikuwa ni event kama workshop. Na ilikuwa about music and DJs and nini, so yeah.
Okay. Na mmekuwa mkitokea kwenye magazine? Eh? Mnalipwa mkitokea kule?
Yes, some. Kuna zingine unalipa, kuna zingine obviously kuna kujuana and you just wanakuomba ufanye for free, na obviously kwa position niliokuwa nayo hapo sasa hivi nafanya za bure. Wala sitadanganya. Kuna zingine nafanya bure, kuna zingine nalipa na mimi mwenyewe naangalia.
Okay. Sawa sawa. Na ulizolipwa sana sana za nchi gani?
Botswana again. Yeah.
Okay, wako kibusiness sana.
Wako kibiashara sana. Hata booking hizo tatu ninazosema mbili ni za Botswana.
I say. Na wewe kuwa na mpenzi wako kutoka Botswana imesaidia pia kuongezea value yako.
Yeah. Yes, I think so. Botswana walinipenda I think kama mimi as an individual, alafu nilivyokuwa obviously na O'Neil ikazidi. So sasa hivi wananiview kama mtoto wao. Na hata wakipiga simu wanaweza kanipa mimi kazi na O'Neil, yani separate. Sio kwamba wanatu involve kama mwanzo. Mwanzo ilikuwa tukifanya kazi tunaitwa wawili. So sasa hivi kidogo imebadilika. Yeye kivyake na mimi kivyangu. Yeah.
Sawa sawa. Na plani ya mtoto karibuni?
No, ana mtoto who's ana miaka 8 na mimi mtoto wangu ana miaka 5. So for now tuna watoto wawili. So no, bado.
Bado hamjawahi kuzungumza kabisa. Anyway.
Tuna two boys. It's expensive bana. Watoto siku hizi sio kama zamani. So yeah, wanataka sijui PS3 what what what.
Eh.
So bado no.
So mtoto wako yuko Tanzania, una mpango wa kuhama naye kwenda South Africa?
Anahama na yeah, September.
September.
Yeah, anaenda kwanza la kwanza.
Anaenda kwanza la kwanza. Na wa Ozil pia?
Probably anaweza pia kahama, lakini inakuwa tofauti kwa sababu Botswana na South Africa most of the weekends tuna drive pale, it's just 3 hours drive.
Oh.
Yeah, so yeye kidogo anamuona every weekend.